Mdogo wangu kama nilivyokuambia. Umesikia?
Ndiyo dada.
Jitahidi mdogo wangu kusoma.
Ndiyo dada, mi najitahidi.
Usiwe kama mabinti wengine. Unajua mabinti wengine huko yani wanakimbilia maisha. Haya maisha yapo tu mdogo wangu. Yaani umepata bahati ya kusoma mdogo wangu, soma tena, soma soma kweli kweli. Sawa?
Yaani dada, mi nawaahidi wewe na shemeji sitowaangusha, nitasoma kwa bidii. Unajua dada, nataka niwe kama nani?
Eh.
Joketi. Kasoma mwenzio, kawa mkuu wa wilaya Kisarawe, kafanya maendeleo huko mpaka watoto wanamsifia.
Eh. Eh.
Ukifika Kisarawe tu ukisema Joketi, basi hata mtoto anakupeleka ofisini kwake.
Umeona?
Na sasa hivi kafanya maendeleo huko, kahamishwa, kapelekwa Temeke.
Na wewe sasa inatakiwa usome wewe mkuu wa wilaya huko Mabibo au unasemaje?
Ndiyo dada, mi nitajitahidi.
Eh, hata kama utakuwa kule kwa Mpalange.
Jamani dada, kwa Mpalange.
Eh, sisi wenzako hatukupata bahati ya kusoma. Nyie mmepata bahati ya kusoma kama hivi. Mdogo wangu soma, mimi nakupendaga unajua.
Ndiyo dada, yaani wewe na shemeji mnavyonijali, siwezi nikawaangusha.
Eh. Eh. Au sio?
Ndiyo.
Shemeji huyo.
Eh, shemeji huyo.
Naona na mdogo wake mnafurahi, mnafurahi. Meno nje nje.
Ndio tunabadilishana mawazo mawili matatu na mdogo wangu hapa.
Ndio. Kwanza huyu jamaa yupo?
Ah, kaka yako sasa hivi hawepo.
Eh.
Ah, mida hii anakuwa keshaondoka.
Basi ngoja nikae. Ukikuta barua unasoma, ukikuta kikao na unakaa shemeji.
Karibu. Eh, karibu tujumuike wote.
Au sio?
Na usio mdogo wangu.
Kweli.
Sawa.
Shemeji bwana.
Nilikuwa nimekumisi sana shemeji yangu.
Au sio shemeji? Mimi mwenyewe nakumisi bwana shemeji.
Karibu sana.
Amekuwa Mariam.
Amekuwa mdogo wangu. Anajitambua sasa hivi uongo?
Kweli.
Eh, anajitambua.
Kumbe sasa hivi uko la ngapi?
Form 2.
Ah, hongera, hongera, hongera.
La ngapi tena? Unazungumzia masuala la ngapi? Hapana, iko eh.
Hayuko form? Ah.
Mm.
Afadhali shemeji, nimekukuta wewe na mdogo wako blaza yupo. Yaani nikiangalia ni maisha mnayoishi, ni maisha fulani mazuri. Yaani kwa hilo mimi nakupongeza. Ila pia kuna mengine lazima nikupe pole. Kwa sababu gani ujue shemeji?
Mm.
Yaani nawaangalia ziwe wewe ulivyo na wao walivyo. Yaani hainiingia akilini, ninajiuliza blaza anakosea wapi? Nini tatizo? Yaani da kwa kweli shemeji nashindwa kuelewa. Afadhali shemeji nimekukuta wewe na mdogo wako blaza yupo. Yaani nikiangalia ni maisha mnayoishi, ni maisha fulani mazuri. Yaani kwa hilo mimi nakupongeza. Ila pia kuna mengine lazima nikupe pole. Kwa sababu gani ujue shemeji?
Mm.
Yaani nawaangalia ziwe wewe ulivyo na wao walivyo. Yaani hainiingia akilini, ninajiuliza blaza anakosea wapi? Nini tatizo? Yaani da kwa kweli shemeji nashindwa kuelewa.
Kina nani unaowazungumzia?
Usiwe na haraka shemeji. Nitakuelezea hatua kwa hatua.
Ah, sijakuelewa.
Si tupo wote leo?
Ma umesema wakina nani?
Yaani shemeji, nisizunguke sana, labda tuniende tu kwenye point. Unajua huyu jamaa ni, yani mimi na yeye tumezaliwa mama huyu mmoja, tumbo hili, ila baba mbalimbali.
Mmoja.
Eh? Baba mbalimbali.
Najua.
Najua unajua, ila sasa nahisi hizi tabia zake hizi kachukua kule upande wa baba yake. Maana kwa mama hatuna hizo tabia, hatuna. Si unaniona kama hivi shemeji yangu mimi mstaarabu na nini, si unaona?
Mm.
Ila sasa blaza anakosea. Blaza anakosea. Blaza sio wa kukuacha wewe hapa, alafu anaenda kutoka na wanawake wengine ambao yani hawaeleweki. Mwanamke kichwa ni kipi, kiuno ni kipi, yani kiuno na shingo havina utofauti. Yani blaza anakosea sana shemeji.
Kaka yako huyu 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 ambaye naishi naye hapa.
Huyu huyu blaza wangu mimi siwezi nikamsingizia, ni kaka yangu, tumezaliwa wote. Si unanielewa shemeji? Yani
Nakuelewa vizuri sana shemeji yangu.
anakukosea sana. Kama juzi alikuwa na huyu anamuita Hamida.
Ehe.
Hamida binti anambia kila sehemu anaambiwa kasirika, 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 kasirika.
Ehe.
Huyo huyo shemeji yako. Huyo huyo Hamida.
Walikuwa wote.
Tena mimi nikapita akaniambia usimwambie shemeji yako, ila kwa kuwa mimi shemeji mimi nakupenda wewe. Yaani hata ukinichana hapa imetoka wewe shemeji. Nikasema lazima nimfikishie hizi taarifa shemeji yangu. Kwa makini shemeji, kwa makini utakuja kufa na kilo 2 tena kwenye mfuko.
Ni kweli unayosema shemeji yangu. Uliwakuta wapi kwanza?
Hapo mbele tu mtaa wa pili hapo karibu na nani hapo mbele ukikatisha hivi hapo kuna kiduka fulani hapo kuna saluni kwa pembeni hapo.
Ndio mwakuta hapo uchochoroni tena. Au sio?
Yaani anafanya kujidai kabisa yule mimi nitamtimua. Yaani yule mimi nitamtimua na kuweka wewe. Yaani shemeji yangu yani huwezi amini kaka anakufanyia vingi vibaya brother.
Ananitoa mimi hapa.
Vingi.
Ase, unaongea nini?
Blaza, kumbe upo.
Maneno yako yote nimeyasikia kipindi niko ndani hapo. Yote nimeyasikia, unaongea unafiki kabisa.
Shemeji umeniponza.
Mimi nani wako?
Kakaangu.
Hivi ni kweli unataka kuvunja ndoa yangu kweli?
Hapana bro, tuyaongee bro, tuyamalize, tuyaongee bro, tuyamalize.
Sasa subiri nimekuonyeshe. Sasa wewe subiri nikakuonyeshe, nikakufundishe adabu sasa ili uende huko ukaongee vizuri.
Yaani mi dada nimekuwa nimefika hapa, najua sio watoto wa kike ndo tunaongopa, kumbe mpaka wanaume.
Na nimemfanyia makusudi.
Na umemuweza kweli.
Amezoea. Kila siku akijaga hapa maneno tu, kaka kafanya hivi, kaka hajui mimi ananiumiza roho.
Jamani.
Leo nimesema ngoja niyafanye makusudi kakake ajionee mwenyewe.
Jamani.